Welcome, welcome back to CHEE News, your boys Domchi. Kama kawa vile unasemanga the incredible news all time. And US government is about to deport Pastor NGANGA in Kenya to be arrested for the cult pastors that murder their followers. Before tuendelee, please subscribe. Finya kwa kengele. Ukuwe the first one to get the good content like this one. Na couple like na tashukuru sana. The US government is about to deport Pastor NGANGA to Kenya 'cause the Kenyan government wamesema Pastor NGANGA anafaa kwa deported to nchi yake ndiye a take charges to like other pastors, like Mackenzie and others, wakamatwe ndio wakuwe in jail for the incident zenye zimetokea kwa mapasta that they killed their followers na wanawabury at Shakahola. So Pastor NGANGA alisikia maskendo zenye wako nazo na kahepa nchi inayotambulika US. So the government of US ina plan vile Pastor NGANGA atakuwa deport to Kenya ndiye apate adhabu zake zenye amefanya kwa muda mrefu. So Pastor NGANGA imekuja ikajulikana ya kwamba wamekuwa wakifanya kazi na Pastor Ezekiel, Pastor Mackenzie na Dorcas Rigathi Gachagua. Na bado government imekuwa ikificha hiyo siri kutoka kwa muda mrefu 'cause the government are involved. Na for the next episode nitawaambia why the government is involved. So hebu tusikize kenye Pastor NGANGA alisema akiwa in US.
Polisi endea watu hawa, hata mimi njoo kwangu, nikifika nikute airport unipeleke muni.
Hivyo ndio alisema, akisema ya kwamba nobody can threaten him, wacha wakuje wanikamate hapa mahali hiko. That's why the government of Kenya walikasirika na wakasema huyu pastor ametuzoea. So let's talk to the government of US kama watakubali wamrudishe huku na achukue adhabu yake kwa kutoheshimu serikali. So the government of US wameagree. So it's about to deport. I know by this week atakuwa amekuwa deported to Kenya so that achukue his charges for the criminals zenye wamekuwa wakifanya as pastors, wakiua mafollowers na nenda na wazika place inaitwa Shakahola. Yes. And kuna habari kwa sasa hivi imetokea about Pastor Ezekiel, na the new one. Na before that new one please, hiyo ilikuwa for another episode. No, kuwa the one to be the first one to get the notification bell. Ufinye yako kakengele na kuwe wa kwanza, au sio? Na kama content inakubamba weka hapo ka like, na kama inakubamba zaidi weka hapo ka red button ya jita subscribe, na kama iko zaidi zaidi sana kama kawa unaekanga comment hapo hivyo. So Pastor NGANGA amekuwa ulaghai kutoka kitambo, na imekuja ikajulikana that Pastor NGANGA ndio mwalimu wa Pastor Ezekiel, na yeye ndiye amekuwa akimfunza kila kitu kutoka Pastor Ezekiel akuwe kwa church yake hadi akamwachilia. After hapo hata habari ya punde iliyotokea, kuna channel nyingine inajiita Chosen Boy KE, na nimeona hapo ya kwamba Pastor Ezekiel ndio wa among the Illuminatis wenye wanayo sacrifice watu. Na ukitaka kujua the whole story of Pastor Ezekiel and the Freemason people, enda pale kwa Chosen Boy KE. Uende hapo utapata the whole story about Pastor Ezekiel and the Freemason people.
So today I'm not going to talk a lot, but knows that Pastor NGANGA is about to be deported to Kenya to be arrested. And that's all for today. Your voice Domchi, kama kawa vile the incredible news all time. And kuna kakitu ina come soon about kampuni fulani. Nitawaelezea for the next episode and the all details. Thank you, thank you, thank you a lot. Tufikishe 1K subscribers within this month na nitashukuru sana. How sio? That's all for today. CHEE News Kenya, the top one, top one trending.